Asanteni ndugu waandishi, mmefika kwa wakati. Kama alivyonitambulisha sales manager, mimi naitwa Resty Burakweka, ni mjasiriamali, ni mtu ambaye nafanya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Biashara yangu kubwa ni ya vipodozi, nafanya biashara ya nguo, lakini pia ninatumia mitandao positive, na wao wakaniona nafaa kuwa mtu ambaye ni brand ambassador wa kampuni yao ya Surveyed Plots Company, ambayo ni kampuni inahusika kuuza viwanja, inamfuatilia mteja wake mpaka aweze kupata hati yake, na ni real estate. Ni real estate, inafanya real estate, inamshauri mteja na kufanya activities zote zinazohusiana na mambo ya viwanja. Kama tunavyojua sasa hivi, hakuna kitu kikubwa ambacho ni investment kwenye maisha yetu ya kila siku kama viwanja. Kwa hiyo kama sisi vijana pia tunahangaika, lakini ukiinvest kwenye land unakuja kupata matokeo mazuri sana. Na mimi nimefurahi sana kuwa brand ambassador wa kampuni hii ili niweze kutangaza kwa ukubwa, ili niweze kuwashawishi vijana na watu ambao wanataka kuinvest kwenye viwanja. Sio tu viwanja vya kujenga nyumba zetu za kuishi, lakini viwanja watu siku hizi wanafanya biashara tofauti tofauti kama apartments, Airbnb. Ni fursa nzuri sana kwa vijana na kwa watu wa rika zote kuweza kufanya manunuzi ya viwanja ambazo vimepimwa kutoka Surveyed Plots Company. Kitu kingine ni kampuni ambayo iko legal, legit, imesajiliwa kisheria. Kwa hiyo nafurahi pia kufanya kazi na kampuni yenye uhakika ambayo inakuhakikishia. Mnajua mambo ya migogoro ya ardhi ni mikubwa sana katika nchi yetu, lakini ukiwa unafanya kazi na Surveyed Plots Company una uhakika wa kile ambacho unaenda kukimiliki kwa wakati huo. Nimefurahi sana na nina encourage vijana ambao tuko katika mbio za kukimbizana na maisha kila siku kuinvest kwenye ardhi kuliko kufikiria vitu vingine ambavyo tunafanya vijana, lakini ukiinvest kwenye ardhi unakuwa na uhakika hata wa baadaye, kwa sababu siku zote ardhi haina depreciation, haishuki thamani. Kinachoshuka thamani ni vitu vingine kama magari, kama nini, lakini tunajua ardhi siku zote inapanda valuation yake, thamani yake kila siku inaongezeka. Kwa hiyo nafurahi sana na wao kuniamini na kunipa nafasi hii, na mimi naahidi kufanya kazi nzuri sana na Surveyed Plots Company. Viwanja vingi vimebase maeneo ya Kigamboni, viko viwanja ambavyo ni vya maeneo ya karibu na beach, kilomita chache kutoka baharini. Kwa hiyo pia kuna watu wanaotaka kuinvest biashara kama ya hoteli, wanaweza maeneo makubwa zaidi yako Dege Beach, yako Dege Kigamboni, lakini pia kuna viwanja vingi maeneo ya Kigamboni. Wameshafanya pia selling ya viwanja vingi sana maeneo ya Bagamoyo. Kwa hiyo nawakaribisha watu wa rika zote kushiriki nasi katika Surveyed Plots. Kuna muda mzuri sana wa kupata kutembelea hivi viwanja. Wanatembelea viwanja kuanzia Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wewe ambaye unataka chance pia kuona na kiwanja kile, unaweza unataka chance ya kutembelea maeneo hayo. Kuna jinsi wana organize, unaenda kuvitembelea viwanja, na sio lazima ununue kiwanja kikubwa sana. Unanunua kiwanja kutokana na uwezo wako, kwa sababu wao wanakata maeneo kutokana na kile ambacho unataka kukipurchase kwa muda huo. Lakini wametoa fursa nzuri sana kwamba wewe ambaye hauna uwezo wa kununua kiwanja kwa pesa taslimu. Unajua wenzetu nje wanafanya mortgage, South Africa tu hapo wanafanya mortgage kwamba unalipa asilimia kadhaa, unaendelea kulipa taratibu taratibu. Basi na wao Surveyed Plots Company wameweka kulipa kwa awamu, kwamba kuna mtu ambaye anaweza kulipa kwa awamu, yani kidogo kidogo, ili kukuwezesha kutoa fursa kwa vijana wengi kuweza kumiliki, kwa sababu sio kila mtu anaweza kutoa cash. Maisha yetu ya kila siku hela zetu ni za kudunduliza. Kwa hiyo wametoa nafasi ili vijana wengi pia waweze kupata fursa hii ya kumiliki viwanja, kwamba kuna mtu anaweza kulipa in terms of cash, lakini mtu anaweza kulipa kwa kidogo kidogo. Kwa hiyo nawakaribisha wote. Surveyed Plots wanapatikana hapa Mwanga Tower, ghorofa ya 13. Mwanga Tower ni opposite Millennium Towers. Yes. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kipekee, na mimi nawaahidi kufanya kazi vizuri, na mimi nitaweka mfano siku moja na mimi ninunue kiwanja ili niweze kuweka ushawishi kwa vijana wenzangu. Asanteni.